إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله. يقول الله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المؤمنون عباد الله، فإن أصدق الحديث كلام ربنا، وخير الهدى هدى رسولنا صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار. عباد الله، روى الإمام البخاري رحمه الله تعالى من حديث عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما يقول: لما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة وجد اليهود تصوم يوم عاشوراء، فسألهم فقالوا: هذا يوم صالح، هذا يوم نجى الله فيه موسى وقومه وأغرق فرعون وقومه، فصامه موسى شكرا لله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: نحن أحق بموسى منكم، فصامه وأمر بصيامه. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia kheri na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nachukua nafasi hii ya kipekee kuikumbusha nafsi yangu na kuzikumbusha nafsi zenu kuhusu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza aliyotuamrisha na kujiepusha na yale aliyotukataza. Kwa hakika wamefaulu wenye kumcha Mola wao. Ndugu zangu katika imani, Ijumaa ya leo ni Ijumaa ya tarehe 9 ya mwezi wa Muharram, mwezi ambao ni mmoja kati ya miezi minne mitukufu aliyeitukuza Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, akiwataka waja wake waitumie vizuri miezi hii kwa kufanya yaliyo mema na kujiepusha na yaliyo maovu. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala: Inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, hakika idadi ya miezi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ni miezi 12. Minha arba'atun hurum, katika miezi hiyo 12 kuna miezi minne mitukufu: mwezi wa Dhulqa'da, Dhulhijja na mwezi wa Muharram ambao tupo ndani yake, kisha mwezi wa Rajab. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hiyo kwa kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu matendo mema yanayofanywa ndani ya miezi mitukufu yanakuwa na uzito na malipo makubwa zaidi kuliko matendo hayo hayo yakifanywa katika miezi mingineyo. Na matendo mabaya yanayofanywa katika miezi mitukufu yanakuwa na uzito mkubwa zaidi kuliko matendo hayo hayo yakifanywa katika miezi mingineyo. Kwa hivyo ni jukumu la kila Muislamu kuyazingatia yale aliyosema Allah subhanahu wa ta'ala ya kuyatumia masiku haya vizuri, kuitumia miezi hii katika taa na kujiepusha na kumwasi yeye. Ndugu zangu katika imani, mwezi wa Muharram ni mwezi uliojawa na matukio makubwa ya kihistoria, matukio ambayo ndani yake kuna mengi ya kujifunza na kuna mengi ya kuzingatia, hasa kwa wale watakaotaka kuyazingatia. Miongoni mwa matukio yaliyotokea katika mwezi wa Muharram ni tukio la Allah subhanahu wa ta'ala kumuokoa nabii wake Musa alayhi salam pamoja na watu wake kutoka katika mikono ya kiongozi dhalim Firaun alayhi la'ainur rahman. Tukio hili lilitokea katika siku ya Ashura, siku ya tarehe 10 ya mwezi wa Muharram. Allah subhanahu wa ta'ala amelielezea tukio hili ndani ya Qur'an kwa mapana na marefu katika maeneo tofauti tofauti, kuanzia pale aliposema akimuelezea Firaun namna alivyo na kibri, namna anavyotumia vibaya uongozi wake, namna Firaun alivyovuka mpaka katika dhulma kiasi ambacho anafikia hatua ya kuwaua watoto wadogo wa kiume wanaozaliwa kutokana na kizazi cha wana wa Israeli na kuwaacha hai watoto wa kike, kwa sababu tu ya yale aliyoambiwa na makuhani wake kwamba katika kizazi cha wana wa Israeli atazaliwa mtoto ambaye huko mbeleni atakuja kukupindua na kuondoa utawala wako. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala analielezea hili tukio katika Suratul Qasas na sura zinginezo akisema, inna fir'auna ala fil ard wa ja'ala ahlaha shi'a, hakika Firaun amekuwa na kibri katika ardhi na amewagawa watu wake makundi kwa makundi, baadhi yao anawapa haki zao za msingi na wengine anawanyima haki zao za kiraia. Yastad'ifu ta'ifatan minhum, analidogosha na kulidhoofisha kundi miongoni mwao kwa kuwadhulumu, kuwanyima haki zao za msingi, mpaka kufikia hatua yudhabihu abnaahum wa yastahyi nisaahum, anawachinja watoto wao wa kiume wanaozaliwa na kuwaacha hai watoto wa kike. Allah akaimalizia aya hii akisema, innahu kana minal mufsidin, hakika Firaun alikuwa ni katika waharibifu. Wakati Firaun anatekeleza operesheni hii ya kupita nyumba baada ya nyumba kutafuta kama kuna mtoto yoyote wa kiume aliyezaliwa kutokana na wana Israeli kisha kumchinja, ndani ya wakati huu ndio anazaliwa Nabiyullahi Musa alayhi salatu wassalam.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fa auhaina ila ummi Musa an ard'ihi, tukamwambia mama yake Musa alayhi salam, endelea kumnyonyesha mwanao. Fa idha khifti alayhi faalqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani, na ikiwa utamhofia mwanao kwamba huenda akaingia katika mikono ya askari wa Firaun na akauawa, faalqihi fil yam, basi mweke katika mto wa maji, kisha maji atampeleka mpaka kule tulipokusudia. Wala takhafi wala tahzani, wala usiogope na wala usihuzunike juu ya mwanao. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kumliwaza mama yake Musa alayhi salam akimwambia, inna radduhu ilaik, hakika sisi tutamrejesha huyu Musa kwako hapo baadaye, wajailuhu minal mursalin, na tutamfanya kuwa katika mitume. Baada ya kuingiwa na uoga mama yake Musa alayhi salam na huzuni kuongezeka, hofu ikawa kubwa, akamchukua mwanawe Musa akamtia kwenye chombo, kisha akamweka majini na maji akamsafirisha mpaka katika fukwe za nyumba za Firaun, yule yule ambaye anatafuta watoto wadogo wa kiume wanaozaliwa. Allah subhanahu wa ta'ala kampelekea nabii wake Musa alayhi salam. Anasema Allah jalla wa ala, faltaqatahu alu fir'aun liyakuna lahum aduwan wa hazana, watu wa Firaun, vile vijakazi na wafanyakazi katika nyumba yake, wakamuokota Musa alayhi salam kwenye maji. Musa ambaye liyakuna lahum aduwan wa hazana, hapo baadaye atakuja kuwa ni adui yao na huzuni juu yao. Inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khatiin. Nabiyullah Musa alayhi salam akalelewa katika nyumba ya Firaun na makuzi yake akawa hapo mpaka akafikia umri sasa wa ushababi. Allah subhanahu wa ta'ala akamrejesha kwa mama yake. Anasema Allah, thumma radadnahu ila ummi faradadnahu ila ummi kay taqarra aynuha wala tahzan, tukamrejesha Musa kwa mama yake ili jicho lake lipate kutulizana na asiendelee kuhuzunika juu ya mwanawe. Walita'lama anna wa'da Allahi haqq, na apate kujua mama yake Musa kwamba ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ya kweli, walakinna aktharahum la ya'lamun. Musa aliporudi kwa mama yake akaendelea kuishi na mama yake mpaka pale alipofanya tukio la kumpiga ngumi mtu mmoja mpaka akamuua na kukimbia kutoka Misri kwenda Madian kuchunga mbuzi kwa miaka 10 katika mji huo, mbuzi wa mzee Shuaib kama wanavyosema baadhi ya wafasiri wa Qur'an. Na baadaye Allah subhanahu wa ta'ala kumpa unabii, kisha kumtaka Musa arudi tena kwa Firaun, aende akamlinganie, arejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, aachane na dhulma, aache kuwatesa wana wa Israeli, aache kuwaua na kuwateka wanawake wao. Nabiullahi Musa alayhi salam akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe nguvu kupitia mdogo wake, wa akhi Harun huwa afsahu minni lisana fa arsilhu ma'i rid an yusaddiquni inni akhafu an yukadhibun. Akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe nguvu kupitia mdogo wake Harun, kwa sababu Harun ni fasaha zaidi katika mazungumzo kuliko yeye Musa. Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma Musa na Harun, akawaambia nendeni kwa Firaun mkamlinganie, faqula lahu qawlan layyina, mwambieni maneno yaliyo laini, zungumzeni naye kwa uzuri, tumieni hikma katika mazungumzo yenu, la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, huenda Firaun akakumbuka yale anayohusiwa na akamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Musa na Harun wakaenda wakamlingania Firaun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema falamma jaahum Musa biayatina bayinat, pindi nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, pindi Musa alipowaendea wao na aya za Allah subhanahu wa ta'ala zilizo wazi, hawakuwa na cha kusema wao isipokuwa ma hadha illa sihrun muftara, Hayakuwa hayo unayosema Musa isipokuwa ni uchawi uliotungwa tungwa tu. Wama sami'na bihadha fi abaina alawwalin, na wala sisi hatukuyasikia haya kutoka kwa mababa zetu na mababu zetu waliotangulia. Nabiullahi Musa alayhi salam akaendelea kumlingania Firaun mpaka kufika hatua ya kufanya dibeti baina ya Musa na wachawi na miujiza iliyopita baina ya hapo, na Musa alayhi salam kumwambia Firaun, inna rusulu rabbik fa arsil ma'na bani Israil wala tu'adhibhum. Kama wewe unaacha unakataa kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, haupo tayari kurejea kwa Mola wako, fa arsil ma'na bani Israil, basi tupatie hawa mateko ambao mwashikilia wana wa Israil, wala tu'adhibhum, na wala usiendelee kuadhibu. Kisha akamwambia wassalamu ala man ittaba'a alhuda, na amani iwe kwa juu ya yule ambaye amefuata uongofu. Pamoja na jitihada zote zilizofanyika za kumlingania Firaun aachane na dhulma anazozifanya, hazikufua dafu, hazikumfanya Firaun arejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala aachane na dhulma anazozifanya kwa wana wa Israeli. Bali ilifika hatua baada ya wachawi wake kushindwa na kumwamini Musa alayhi salam, akawaambia amantum lahu qabla an adhana lakum, hivi nyinyi mmeamua kumwamini Musa kabla mimi sijawapa ruhusa. Innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr, hakika Musa ndio mkubwa wenu ambaye amekufundisheni nyinyi uchawi. La uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf wala usallibannakum fi judhu'in nakhl. Akawaadhibu wale wachawi wake ambao walisilimu baada ya kushindwa yale ambayo walikuwa wanayafanya na Musa alayhi salam. Sasa baada ya kupita yote hayo, Musa akawateka, Firaun akawateka wale wachawi na kuwaadhibu. Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha nabii wake Musa alayhi salam awachukue wana wa Israeli na atoroke nao muda wa usiku. Akafanya kama alivyoelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akawachukua wana wa Israeli wakaanza kukimbia. Wakati Musa alayhi salam anatoka anakimbia na wana wa Israeli, habari zikawa zimefika kwa Firaun alayhi la'inur rahman. Akakusanya jeshi lake na askari wake, wakaanza kuwakimbiza kina Musa pamoja na wana wa Israeli mpaka pale walipofika ukingoni mwa bahari. Nyuma yao jeshi la Firaun linakuja na mbele yao kuna maji, hakuna pa kuelekea. Allah subhanahu wa ta'ala anasema falamma taraa aljam'an, pindi makundi mawili yalipotazamana, kundi la watu wa Musa na kundi la Firaun. Watu wa Musa wanamuona Firaun yule na jeshi lake anakuja, wakamwambia inna la mudrakun, ewe Musa tushakamatwa, habari yetu imeishia hapa. Qala kalla inna ma'i rabbi sayahdin. Musa alayhi salam akawaambia watu wake, hapana, kalla inna ma'i rabbi sayahdin, hakika mimi nina Mola wangu mlezi, atatupa suluhisho tu, atatuongoza. Allah subhanahu wa ta'ala hatutudhalilisha siku ya leo. Faauhaina ila Musa an idrib bi'asaka al-bahr fanfalaqa fakana kullu firqin kat-tawdi al-'azim. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Musa akiwa katika taharuki, chukua fimbo yako kisha ipige bahari. Baada ya kuipiga bahari, bahari ikaachana, kila upande ukawa ni kama mlima ulio mkubwa. Na Musa alayhi salam akapita katika njia ile pamoja na watu wake. Firaun alipofika pale anamuona Musa anapita anakimbia, naye akaunga tela nyuma yao akiwafukuza, basi na kujua kwamba huo ndio mwisho wake. Thumma aghraqna al-akharin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kisha tukawaangamiza wale waliochelewa kupita ambao ni watu wa Firaun, na habari yake ikawa imeishia hapo. Sasa tukio hili la Allah subhanahu wa ta'ala kumpa ushindi nabii wake Musa alayhi salam na kumdhalilisha, kumteza Firaun alayhi la'inur rahman, tukio hili la Allah subhanahu wa ta'ala kumuokoa nabii wake Musa alayhi salam na kumwangamiza Firaun na watu wake lilitokea katika siku ya Ashura, siku ya tarehe 10 ya mwezi wa Muharram, mfano wa siku ya kesho. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Bil alamin. Wassalatu wassalamu ala man bu'itha rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. روى Imam Bukhary رحمه الله تعالى من حديث عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما. Al-Imam Bukhary Amepokea hadithi kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, Allah amridhie, anasema lama qadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almadina, pindi Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja katika mji wa Madina, alipofika Madina aliwakuta Mayahudi wanafunga siku ya tarehe 10 ya mwezi wa Muharram, siku ya Ashura. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawauliza, kwa nini mnaifunga siku hii? Wakamwambia, hadha yaumun salihun, hii ni siku iliyo nzuri. Hadha yaumun najja Allahu fihi Musa wa qaumah, hii ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimuokoa Musa na watu wake na akamwangamiza Firaun na watu wake. Akawa Nabii Allah Musa alayhi salam anaifunga siku hii shukran lillah, kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa na sisi Mayahudi tunafunga kumuunga mkono Nabii Allah Musa kwa tukio hili kubwa la Allah subhanahu wa ta'ala kumuokoa yeye na watu wake kutoka katika mikono ya Firaun. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, nahnu ahaqqu bi Musa minkum, sisi tuna haki zaidi ya kumuiga Musa na kuungana na Musa katika hili kuliko nyinyi. Fasamahu wa amara bisiyami, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa anafunga siku ya Ashura na akawaamrisha masahaba zake waifunge siku hii. Alifunga kwa miaka kadhaa mpaka pale umri wake ulipofika mwishoni, akaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika Mayahudi wanafunga siku moja tu, siku ya tarehe 10, na sisi tunapaswa kutofautiana na Mayahudi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la in ishtu ila qabil la asumanna at-tasi', ikiwa nitaishi mpaka mwaka ujao basi nitafunga tarehe 9 na tarehe 10. Kwa hivyo Muislamu ambaye anataka kuifunga siku hii ya tarehe 10 ya mwezi wa Muharram, basi afunge siku moja na siku moja kabla yake au na siku moja baada yake. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa kuhusu malipo ya funga ya Ashura, akasema, inni ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qabla an yukaffira as-sanata allati qabla, hakika mimi ninataraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala funga hii itafuta madhambi ya mwaka uliopita. Na bila shaka madhambi yanayofutwa ni madogo, sio makubwa. Madhambi makubwa yanafutwa kwa toba. Kwa hivyo wito wangu kwa nafsi yangu na kwenu ndugu zangu Waislamu, tuifunge siku hii kwa kutekeleza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha, lakini pia kumuunga mkono Nabiiullah Musa alayhi salam kwa siku yake hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemuokoa yeye na watu wake kutoka katika mikono ya Firaun alayhi la'ainur rahman. Nas'alu al-Mawla bi asma'ihi al-husna wa sifatihi al-ula an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.